Eh?
Na si kitu poa by the way.
Juu si mse tunasikia mtoto amenyongwa huko na si kupenda kwake ama alifanya. Wakenya majamaa, nimefurahia juu nimefurahia
Hebu tuchapie story kwa wenye
na kwa wenye wajui. So majamaa, hii story inaenda hivi.
bana.
Huu dem alikuwa anatafuta job venye wasee wanaweza kuwa manze unasaidia family nini nini. Yeah. So alikuwa
Kama last week manze president alitoka nje na akasema ati tuundiwe 1 million chapatis.
bro
As Kenyans, hiyo siku tu meme zikaanza kutoka, everything zikaanza kutoka.
venye wasee memes nini nini cause
Nilipenda sana. Hadi SHA unajua wameiwekaje?
inaitwaje?
Shafashi. So annually, the annually now, kwa sababu one month ni 44 million.
Yeah. Yeah.
Like hata mshahara ya mtu haiwezi fika 44 million.
Haiwezi fika
44 million one annually ikalete up to 2 billion 124 million 781,008 bob.
2 billion.
2.1 billion cheki, haujalipa laborers,
Laborers hatujawalipa, stima
haujalipa stima. Kuna tu maeras hizo sime cheki renovation, so service ya hiyo mashini haujafanya.
bro
Kenyans are very creative. Like we have this video and I want to show this video
kabisa. Yeah.
before that.
Wakenya, Wakenya, nimeita mara tatu. Wakenya, hivi nyinyi mna nini? Nimeomba msamaha lakini bado. Kuna wengine eti wanasema nina kichwa kama matako ya Zuchu. Hivi kweli? Hivi kweli nina kichwa kama matako ya Zuchu? Hivi kweli?
Yeah.
Patiwa hapo.
Ameambiwa eti kichwa inakaa mahaga ya Zuchu, so hadi
Surely Kenya. Au kama mnatusi jamani bana kutoka inakaa aga ya
akavalishwa
Niacha Kenya, mbegu zangu.
Zuchu jamani. Hey, please Kenyans.
Mmenikashifu nakubali, ila nikija Kenya kazi
Hey.
plus akavalishwa chupi yake.
moja tu, kusambaza mbegu zangu.
Hiyo ndio ya Zuchu sasa.
Wadada wote wa Kenya, mjiandae madada wa Kenya.
Okay, this is 273 Media, well, whereby you will always, always get educated, entertained, informed and motivated.
Vibaya sana.
Yeah, man. So, na huwa tunaanza a very and a very warm welcome.
Yeah. Kabisa.
Karibu na karibu tena.
Manze mkaribie majamaa, yani tunakaribisha kila mtu yani.
Yeah, man.
Ni hizi sura mbili ndio huwa mmezoea.
Yeah, man. Mi niite Leshan.
MCJO hapa.
Yeah, man.
Yeah.
So, ukituona leo hivi tumevaa mahoodie, ni msimu wa baridi.
Ni msimu wa baridi baadaye, unajua tunaelekea msimu wa baridi.
Yeah.
Baridi kwanza leo kwanza yani huku yani weather imekuwa baridi. Najua kuna wenye wame experience kwa kuna joto nini nini. Lakini msimu wa baridi ndio tunaingia.
Yeah, man. But tunasema siku zote
Hood.
unavaa hoodie yenye iko na jina yako.
Yes. Ndio hiyo.
Hii kuvaa vitu sijui ni watu Menjeri.
Mimi yangu niliprintiwa, so unaona iko na jina yangu MCJO yenye Pride of Kendu Bay, eh?
MCJO. Yeah, man.
Picha ndio hii. Yaani unaprintiwa yani yeah, design collection.
Na ukitaka kazi safi hivi, Design Collection inakuprintia bana.
Kila kitu.
Hii story sijui ya kuvaa nguo sijui imeandikwa sijui nini, jina yako. Have your own brand bana.
Jina yako manze. Ndio hiyo.
Inaitwaje? Revolution.
Revolution.
Evolve bana.
Ndio hiyo.
Kama venye watu wame evolve. So Design Collection inakufanyia kazi safi kabisa.
Yeah. Yaani unaprintiwa kila kitu.
Ukiwa na nyesi, ukiwa na hoodie kama hii inakufanyia kazi safi kabisa na inakuprintia.
Vizuri sana.
Kama unataka biro yenye imeandikwa jina yako, biro imeandikwa brand yako, vikombe unakunywa chai, everything.
Na kikombe nini. Yeah, design collection siku zote.
Design Collection inakufanyia hivyo zote.
Yeah.
So na pia
Leo topic ya leo.
yeah, ni mingi sana. Yeah, man.
Tu update wa Kenya, tu update wa Kenya.
Kama vile ni baridi, but huwa tunasemanga hii weather ya baridi baridi ni two people, yani ni weather ya watu wawili.
Yeah. Ni weather watu wawili. So kwa wale wako single, tujasema eti ni
But nishaisikia kuwa mse fulani mwenye mpenda mashashula or something ashainiambia yeye akivuta moja once ana charge, anasikia sikii baridi.
Hapana, sio hiyo. Hapana, huo msee anadanganya. Huo msee hapana.
Yeah,
Hii ni weather ya watu wawili, kwa wale wako single please.
but going by his words, but kusikia hii mavitu ya madrugs, kwa sababu drugs addiction by the way imepanda.
Tafuta. Yeah. Yeah. Vibaya sana.
Yeah, man, ukijaribu kuangalia kuna case moja ya Mkenya manze amepatikana Vietnam akitransport.
By the hiyo Kenya, by the wasee bana, hiyo story imetuuma.
Yeah.
That's why tumeingia kwa mtandao cause government tumeona imekuwa imelala.
That's what tumeingia kwa mtandao cause ijafurahisha Wakenya wengi.
Yeah man. Haijafurahisha kabisa na si kitu poa by the way.
Eh? Juu si mse tunasikia mtoto amenyongwa huko na si kupenda kwake ama alifanya. Wakenya majamaa, nimefurahia juu nimefurahia
Hebu tuchapie story kwa wenye
unaona kwa wenye wajui. So majamaa, hii story inaenda hivi.
bana.
Huu dem alikuwa anatafuta job venye wasee wanaweza kuwa manze unasaidia family nini nini. So alikuwa proud amepata job, anaenda majuu nje Saudia kufanya job. Sijui kama mnanipata. Alikuwa amepata job, anaenda majuu. So kuna briefcase alipatiwa na this agent anaitwa someone Njoroge. Na udem hakupanda ndege kutoka Kenya. Udem alitumia through Ethiopia border. Sijui kama mnanielewa. Akapanda ndege Ethiopia. Ile briefcase tu ndakamba hii briefcase nenda nayo ndio unaenda kupatia nau. Ya ajui kitu iko ndani ya briefcase. Sijui kama mnanielewa. So mi swali bado najiuliza, mtu kutoka airport ya Ethiopia hadi kutoka kwenda Vietnam, how comes watu wajui kuna walisearch hawakuona ama scanning za, kwani Ethiopia ni nchi inakaaje? Hadi udem akafika huko Vietnam huko.
Yeah man.
So mashine za wale wasendi ikadetect kuna drugs.
Kuna drugs unajua Vietnam wanasemanga
Na unaelewa Vietnam imekuwa na issue story na drugs mbaya mbovu.
unanyongwa.
Na huko wakikupata na story ya drugs ni nini, hakuna story mingi.
Ni kubaya, ni kubaya.
Huko ni kumadwa tu, hakuna story mingi. So udem alikuwa innocent, alikuwa innocent kabisa.
But on the other hand, manze, gava ya Kenya manze
Gava ya Kenya imelala sababu sisi ndio tumewashtua.
imekuja last minute, last minute.
Sisi ndio tumesukuma politicians wala tunashukuru kina Babu Owino wale wenye waliingia kwa mtandao wa Kenya wote, everybody wenye waliingia tuka big up Kenyans manze. Hiyo roho tunataka tunakuwa na mtu wetu.
Less than 24. So but hiyo ni kupatia tu credits mtandao manze, kupatia tu credits all the platforms like TikTok, Facebook, X, Moso Express pia imechangia sana.
Yeah. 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 Kabisa kabisa.
Yeah, kwa sababu kama si hivyo sababu dem angekuwa amenyongwa, but hiyo kesi yake imekuwa postponed up to, but I think
Sasa tungekuwa tumelose Mkenya wetu. Imekuwa postponed mpaka around mwezi wa 5 6 hapo.
yeah man, but I think kesi yake sasa itakuja na Ethiopia ndio Moso watakuwa watajibu hiyo kesi sana sana.
Yeah. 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 It is a very hard case. Si kesi rahisi, si kesi rahisi.
Si kesi rahisi.
But nashukuru sana for the president, venye umefanya bidii. Nashukuru sana, but I really thank Kenyans. Tunataka hiyo unity, unity, unity kabisa manze. Hii unity iko inasaidia sana.
Yeah man.
Yeah.
So but kama Kenyan government imecome at the last minute, but sometimes tunasema kama Wakenya like better to do better things like saving others, like to say things zenye haina worth manze.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama last week manze, president alitoka nje na akasema ati tuundiwe 1 million chapatis.
Bro,
As Kenyans, by the Kenyans are once again are very creative beings.
bro, tebu tulia. Tebu tulia kwanza. Kabisa.
They are very creative manze.
Bedha Kenya mimi nashukuru venye wasee memes nini nini cause
Hiyo siku tu mameme zikaanza kutoka, everything zikaanza kutoka. Nilipenda sana hadi sha unajua wameiwekaje shafashi.
inaitwaje? Yaani sasa imekuwa imepewa ile shafashi ya Kikuyu.
Bana, unaona Harambee Stars kidogo imeshonewa nguo ya watu wamejenga, ni wametengeneza gauni ya chapati, everything but hiyo tu ni part of creativity.
Ya Kikenya. Gauni ya chapo, kofia ya chapati. So bro, tebu mi kitu na swali, yeah.
But on the other hand, I think the president sometimes anasemanga vitu na haezi internalize. Unajua sisi kama Wakenya huwa tunaambiwa Wakenya, lakini Wakenya si wajinga bana.
Kabisa. Unajua na kwa wale watu wajaelewa mambo na internalize, yani Wakenya wanapenda yani vitu, mtu unasema kitu yenye unajua utafanya.
Like bana, like hii story ya chapati like nimepiga tu tuseme tu a rough thing of which niko karibu kwa ukweli.
Unaona, ama kitu reasonable, kitu reasonable. Kabisa. Yeah.
Like me sasa nimefanya mathematics yangu hapa, like ngoja, mathematics yangu nimefanya hapa.
Tuwapee bio mathematics hiyo.
So unga sahii 1 2 kg it ina cost 161 shillings, 160 unga moja.
Yeah. Yeah. 160 hiyo ni unga moja. Yes. Hiyo ni unga moja.
So unga Yote bundle
Yeah. Bile ile bundle inabeba 12 ama inabeba ngapi?
ya 12.
Yeah.
So ita cost 1920.
1000 kama uko na kalamu hapo chukua. Kama uko na kalamu ama simu piga tu hesabu.
Alafu the same 2 kg inatoa chapati 26.
Yeah. 2 kg hiyo sasa tumepika 2 kg na toa 26.
2 kg inatoa, of which so the whole bundle hiyo nini itakuwa 312 chapatis.
Hiyo bundle mzima 312 chapatis.
Bundle mzima inatoa 3. Yeah.
Wakenya, I hope mko na kalamu hapo.
Yeah man.
Piga tu hesabu hapo.
Yeah.
Tuendelee.
So kama bundle moja ina cost ina cost 1500 100 and sawa, if bundle moja inatoa 312 chapati, what about 12 1 million chapatis?
1500. 1 mil.
1 million chapatis. So mabale zote zenye zitahitajika ni 3205 bales.
Yeah. Hizo ni bills. Sasa 3 3000.
Bales sasa. Na bale moja ina run for 1900, 920. So like
Teba tupeleke pole pole bro. Kuna wale watu wa enda pole pole hapo kwa bale hapo.
yeah, kwa bale.
Na watu waelewe, wajue hii hesabu inapigwaje.
Yeah man. So ukifanya hesabu yako, mafuta unga peke yake enye itahitajika hapo, pesa yenye utahitaji kutoa per day ni 6 million 100,000 300 153,600 bob.
Yeah. Unga.
6 million a day bila mafuta.
6 million.
Mafuta 20 liters ya yeah, inatoka 5000, inatoka 5000 5309 bob.
20 liter hii kibuyu moja ya mafuta.
Yeah. So ukipiga, so 20 liter itapika bale mbili. So
Hiyo ni 20 liters imepiga beli mbili. Hiyo bado tujaweka beli zingine ndani.
bale mbili. What of 3205 bales? So ikaniletea, so the whole thing ikaniletea mafuta unahitaji ni 100,000 170,000 152 and 54 bob.
107 Kenyans.
100,000 per day. Sawa. So ukiunganisha yote na kuletea 6 million a day, 323,754.
6 million. I hope mnafuatilia hesabu vizuri.
Sawa. Hiyo ni one day bila kulipa laborers.
Hiyo ni one day. Hiyo bado hujalipa watu wanapika.
Nini watu wanapika.
Juu mashini haiko sure. Hatuko hiyo mashini yenye anasema
Bado mashini inatumia stima. Haujalipa token bro, haujalipa token,
hatujalipa token. Na wase wana control hiyo mashini bado sawa hatuja.
haujalipa. So kama one day ni 6 million na hiyo do, what of one week ikatoa 44 million
What about one week? Bro, na Wakenya wanateseka.
666 700.
Ikatoa pesa ngapi?
Hiyo ni one week 44,000.
Ilitoa
Oh, one week,
hesabu yote ya wiki mzima.
the one month sasa ndio 44,000, kunradhi, one month ndio 44 million.
44 million ni one month.
44 million.
Yes.
Sawa. So annually, the annually now, kwa sababu one month ni 44 million, like hata mshahara ya mtu haiwezi fika 44 million.
Yeah. Yeah. Haiwezi fika
44 million one annually ikalete up to 2 billion 124 million 781,008 bob.
2 billion
Bro,
Kenyans.
2 billion, 2.1 billion in short, 2.1 billion.
Kama 2.1
Cheki, haujalipa laborers,
laborers hatujawalipa stima
haujalipa stima. Kuna tu maerrors hizo sime cheki renovation, so service ya hiyo mashini haujafanya nini.
bro. Hiyo hesabu
Like
inatuleta kwa position nyingine.
bro, sometimes president anafaa kuwa anafikiri, cause cheki, unalipa hiyo do yote, unalipa 2.1 billion.
Tuko na
Yes. Some places poor infrastructures, we don't have roads, we don't, SHA is not working, nini, hospitals, nini,
wewe hata ndio maana nasema hii hesabu, hii hesabu inatuleta penye kuna penye watu wanakufa, kuna penye madaktari ndio hiyo wanagoma places zingine, na ndio hiyo bili inaenda kwa chapati.
madaktari wanagoma,
Surely tutakula mama
and we are just thinking of the stupid things like chapati. And I'm sorry to say stupid because
please tu Kenyans manze, basi tunyamazie vitu zingine.
chapo enda ubuy bro, lakini like I think me sometimes Tena usema like we need to look at the basic things.
Chapo ni kinde tu hapa.
We need to look at health. We need to look at the transport. We need to look at and the electricity.
Infrastructure kabisa.
Unajua saa hii electricity na good nini, electricity na good means of transport, bro, hapo imegrow.
Yeah. Kabisa.
Enda ushago,
Usha kuna place kuna
weka ushago stima na uweke good roads, Nairobi yote watu wote watahama kwa sasa.
barabara mzuri. Na ukweli si uongo. Saa hii ukitoka eti uende uweke barabara mzuri home, uweke na stima.
Stima hiyo kitu imeisha bana, alafu naikuwa na hospitali
Alafu kuna hospitali nakwambia wase watatoka ita au waende wafanye biashara home. Ni ukweli si uongo.
rather than thinking of chapatis and other shit, man.
Hapo nayo na president aku nini arudi kwa drawing board hiyo story ya chapo.
Na arudi kwa drawing board na pia the advisors pia wajaribu kwa hey.
So juu saa zingine alikuwa anasema furahishi pia wanafunzi, unaona? Yeah. Juu pia wanafunzi wenyewe aliwaambia akikosa watamkumbusha.
Alafu the other thing ni anaambia watoi like ame try kudanganya Wakenya, like ameenda kwa watoi, but
Sasa ameenda kwa watoi. So si wacha tuone, tuweke macho, hatuna mambo ingine.
yeah, but on the other thing, Wakenya wametoa critics mingi, like hata kuna mimi niliona wamejaza barabara chapati, wamedit
Yeah. Mimi nimeona tao chapati imewekwa. Mpaka nilikuwa nasikia mimi mingine eti wewe ikifika lunch tafuta shule iko karibu, wewe bora uko na chai ama dengu.
na ukula chapo, yeah,
Wewe unaingia tu kwa shule na kula Kenyans.
unakula chapo. But nini, coming to conclusion, 1 to 1 million chapatis is not even enough kwa say, it's not even enough kwa say.
1 million chapati.
Nakumbuke hiyo ni Nairobi peke yake, hakuna Kakamega, hakuna Mombasa, hakuna wapi, hakuna wapi, hakuna Narok, hakuna
Hiyo ni Nairobi, hiyo bado hatuja. Yo bana tukienda Western na venye na watoto huko na kanyaga chakula. Tuende Western huko tu chapati. Ni chapati moja moja? Si ndio? Upe mtoto wa Western chapati moja umwambie tini bro.
hata faint
Uende Nyanza, uende Kisumu eti chapati moja.
hata faint.
Hiyo shule sijui kama watu watasoma hiyo shule.
Yeah, but on the other hand, Kenyans are very creative. Like we have this video, and I want to show this video.
Kabisa. Yeah.
Before that,
Wakenya, Wakenya, nimeita mara tatu. Wakenya, hivi nyinyi mna nini? Nimeomba msamaha lakini bado kuna wengine eti wanasema nina kichwa kama matako ya Zuchu. Hivi kweli? Hivi kweli nina kichwa kama matako ya Zuchu? Hivi kweli?
yeah, thank you. So Kenyans are very creative on this way.
Yeah.
Like comments ya Kenya,
Kabisa mimi hapo ndo napendea wa Kenya. Yeah.
ukijaribu kucompare comments ya Wakenya na Watanzania, very different.
Tuko tofauti.
Like watch this video ya wa Mtanzania, mde Mtanzania.
Tuwatch video huyu de Mtanzania. Usikie venye Watanzania wanamkomentia.
Thank you.
Wanaume, mi naombeni niwaulize swali, msinifiche, niambieni tu ukweli. Hivi mwanaume lijali aliyekamilika kwenye tendo la ndoa anatakiwa aende raundi ngapi na kwa dakika ngapi? Mi nahisi kabisa Tony kama anani overdose, maana nikimwambia nimechoka ananiambia amehudhuria vikao vya wanaume na alikuwepo, alisikiza vizuri na alikaa kiti cha mbele. Kwani nyie wanaume kwenye hivyo vikao huwa mnaongelea nini?
Thank you. Na venye umeona umdem ma comments anapewa
Yaani anapatiwa comment na Watanzania.
na Watanzania, lakini Watanzania naona kama ni good people, man,
Bro.
ni good people, good hearted.
See the good people. Acha nikwambie, kuna yeah.
Like huyu msee mwenye ni mfupi alikuwa anatusiwa venye anatusiwa.
Huu jamaa mfupi mwenye, sijui mnamjua jamaa Mtanzania mwenye kichwa inakaa sijui acha, lakini mjua mimi venye sipendi matusi jamani. Kichwa yake sijui inakaa sijui nitasema aje.
Wewe is fearfully and wonderfully made. Don't ukijaribu kuangalia Watanzania wanamwambia, ah,
Najua sijatusi mimi.
Ndoa mwanaume aliyekamilika lijali.
acha tu jameni, ila sawa sawa, eti oh, langu jicho sijui nini.
Nyinyi hamjui tunapitia.
Yaani unasikia yani ma comment wanampatia ni zile comment yani ni kama mtu ako pole, yani ni kama mtu anataka kupatiwa.
Lakini pia huyu mdemu mazee, lakini pia huyu mdemu analalamika na Wakenya huko wanasema one minute man
Lakini huyu mdem unajua analalamika huko, lakini kama alipata mtu fire. Unajua watu pia huwezi jua ni kama kuna mtu mashini. Hata ukiangalia bado huwezi bado watu wako na vitu huku nje bro.
machine
Na kichwa kama matako ya Zuchu.
noma sana. Na huyu kijana
Haya sasa huyu ni jamaa huyo jamaa wenu wa mtaa. Huyu ni Mtanzania bado.
sasa anajibiwa na Wakenya,
Anajibiwa na Wakenya.
Yaani nikiondoka kuja Tanzania, nahakikisha nimeacha Kenya mbegu zangu.
alisema ataacha mbegu akaambia
Kazi moja tu.
Alijibiwa aje hapo?
ah, ngoja, alisema So hata anaeditiwa amekufa, anaambiwa RIP. So anaambiwa
Naona hadi matusi amepatiwa hapo.
ameambiwa eti kichwa inakaa mahaga ya Zuchu.
Eh.
So hadi akavalishwa
Surely Kenya. Au kama mnatusi jamani bana kichwa inakaa aga ya
chupi
Niacha Kenya mbegu zangu.
Zuchu jamani.
au
Hey, please Kenyans.
Mmenikashifu nakubali, ila nikija Kenya kazi
Hey.
plus akavalishwa chupi yake.
moja tu, kusambaza mbegu zangu wadada wote wa Kenya.
Hiyo ndio ya Zuchu sasa.
Mjiandae wadada wa Kenya, mkiona tu amekuja, mjue mbegu yangu nao imekuja.
Hey, Kenyans. Eh.
Mwingine Mkenya anamwambia kiumbe cha ajabu.
Ah ah. Eh. Eh, Kenyans imetosha please.
Yaani walai Kenya imetosha.
Tume give up. Tume give up.
Mwingine anamwambia unafika tu hivi Kenya
Eh.
tunakuweka kwa zoo.
Kenyans tume give up, tume give up. Tume give up imetosha. Igwe imetosha.
Eti saa unafika hivi unaiko kwa zoo ukuwe attractive, utoe attraction site.
Eh. Anapelekwa hapo museum hapo.
Ila endeleeni kunikashifu, ila endeleeni kunikashifu ili nipate nguvu ya kuja Kenya.
Wakenya bwana.
Ah, ah, Wakenya imetosha jamani. Eh.
Wakenya sawa, sikatai, mmenikashifu, nina kichwa kama matako ya Zuchu, ila nawaahidi mwezi wa kwanza mwaka
Ai Wakenya. Ai Wakenya, Wakenya.
Wakenya imetosha.
2025 huko kisha wadada
Eh, Kenyans. Ah ah.
But kitu imenibamba ati uko na matako kama Zuchu.
siwaki salama.
Eh, ah ah.
Manze Kenyans are very like ukikombea hii video yenye Watanzania walikuwa wanamwambia ule demo, wanamwambia tu ila oh pole jameni, oh.
Ila jamani pole. Kenya, uambiwe pole.
Welcome to Kenya, utachapa.
Welcome bana.
Na ule mwingine mwenye alikuwa albino pia alijaribu kupiga piga
Ule pia albino mwenye alizimwa, ule alipewa moto.
alizima mapema bana.
Ule aliambaje kuja ataenda katwe katwe auze. Yaani Wakenya jamani.
Kitu kingine ilichekesha eti saa jamaa amejichocha. Amejichocha anasema Wakenya sijui nini. Wakenya nini? Nini? Sasa unajua Wakenya mambo yao ni nini? So akamwambia, so hiyo video umefanya kwa shed. Enda kwa jua sasa utufanyie the same same video.
Akiwa Kenya imetosha. Wakenya tu jamani, tuone wenzetu wa Tanzania huruma jamani.
Wow.
Elewa ni watu watulivu jamani, tuwapeleke pole pole jamani wa Kenya.
Sana.
Ah!
Very very Wakenya sana.
Wakenya tuwaheshimu jamani, pole pole.
Noma sana. Lakini hii ya matako ya Zuchu ndio imenibamba.
Ay, matako ya Zuchu jamani.
Lakini anyway, we call it a wrap for now. Imetubamba sana. Hey, Wakenya.
Ah, Kenya ayo moral lakini hatuhami Kenya ni home.
That's why tunasema hatuhami Kenya. But Kenya ni home.
Kenya ni home.
Kenya ni home.
Yeah.
So anyway, wazee, we call it a wrap for now. Thank you for staying from the beginning up to the end. Wazee, we are still giving us, this is episode 2.
Yeah.
Na by the way tunafaa kuitolea jina.
Jina inakuja.
Jina inakuja.
Jina inakuja very soon. Tukae rada. Wale wanatuview, follow us, to subscribe to notification bell kawaida tunadunga hapo, si ndio?
Yeah, na sisi this is yeah man. Na ushare basi kwa friend.
Yeah, na una share friends ni nini juu lessons ni hapa moto moto unajibamba, tunapata new things.
Yeah man. So we call it a We call it a wrap for now.
Yeah.
Then thank you for staying.
Bye bye.
273 Media.
23 Media.
273 Media, we are moving together.
273 Media, moving together.
Moving together.